Mapenzi ni uchawi umeniendea ngende.
Mapenzi asili yake upofu na unapopendwa upaoni. Usishangae mtu
Killy amerudi kwa mara nyingine tena akiwa na mzigo huu unaokwenda kwa jina la Ni Wewe. Bonge moja la ngoma. Nimeisikiliza mara nyingi kidogo, na safari hii amemshirikisha Harmonize, msanii ambaye pia yuko katika record label ambayo yeye yupo na ni bosi wake kule Konde Music Worldwide. Bonge moja la dude. Kuna baadhi ya watu pengine hawanifahamu vizuri, mimi ni shabiki wa Killy since day one. Tangu kipindi hicho ambacho hajaingia hata Kings Music Records ya kwake Alikiba, enzi za Rudi. Sijui kuna baadhi ya watu pengine mnaweza mkawa mnaifahamu ile ngoma inaimbwa niliapa kwa Mola mimi nitabaki nawe.
Uliapa kwa Mola mimi nitabaki nawe, nimekosa ndege bure nawe, mikwako bora njifunge kitanzi.
Unaambiwa nimekosa ndege bure nimerusha mawe. So Killy alikuwa ni wa moto kweli kweli tangu anafanya kazi yeye kama yeye. Baada ya hapo Alikiba akamuona, akamchukua, akampeleka pale Kings Music Records, akaachia kazi kadha wa kadha, halafu kuna moja akamshirikisha yeye mwenyewe, na safari hii pia amepata bahati ya kumshirikisha bosi wake ambaye ni Harmonize kwenye mzigo huu unaokwenda kwa jina la Ni Wewe. Ni bonge moja la ngoma. Ni ngoma fulani ambayo humo ndani anaweza kusema Harmonize angekaa vibaya basi angekimbizwa kweli kweli. Sema Harmonize naona akatumia uzoefu wake kidogo kuficha ficha aibu, ila Killy kwenye upande wa ngoma kama hizi huwa ni mnyama na ni balaa kweli kweli. Hii inakuwa ngoma yake ya tatu baada ya kuachia ngoma kama Mwisho, ngoma kama Roho. Ya, ni ngoma mbili hizo aliachia tangu waingie kwenye record label hiyo ya Konde Music Worldwide. So ngoma hii inakuwa ngoma yake ya tatu na safari hii amemshirikisha bosi wake ambaye ni Harmonize. Humo ndani ni vita ya mashairi, humo ndani ni vita ya melody. Producer Hunter akafanya kazi yake nzuri, ngoma imesimamia ukucha. Nisiwadanganye, sina neno juu ya hii ngoma. Ni ngoma fulani hivi ya Kiswahili unayoweza kuisikiliza au kuidedicate kwa mpenzi wako au mtu ambaye unampenda, in short kipenda roho wako. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii ngoma? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.